Episode namba 5. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Tulimwona Daniel akiwa anahangaika wakati kile kiumbe kimemvaa kwenye mwili wake. Mwisho wa siku akajitia kalamu ya kwenye shingo na akafa pale pale. Wanafunzi wote speed mita mzee wakayagawa maeneo. Sasa wakati tu Madam Skola anakimbia, sangapi asikutane na mzimu wa Lucy? Hey, yeah. Lucy, tafadhali, kwa nini unafanya hivi? Lucy akanyanyua chuma, anataka kumpiga nayo Madam Skola, lakini punde Rex naye akawa ametokea pale. Skola akajikwaa akadondoka, Rex akamdaka. Akanamwambia sio kweli, hayo ni mawazo tu kichwani mwako. Anamwambia ni imagination tu, wala sio ukweli. Lakini yeye anamuona kabisa Lucy huyu hapa. Lucy akataka kuifyatua, alipiga kelele huyo. Kweli bwana, ilikuwa ni mawazo tu. Akamwambia mtizama, hakuna kitu chochote hapa. Na kweli bana, anaangalia hivi, hakuna kitu chochote. Basi Rex ikabidi tu amnyanyue pale. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la Echoes of the Dead, yani mwangwi wa sauti za wafu. Heyo MTZ. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Unaambiwa huku Jojo na wenzake wamekimbia siku nzima na hawajui wafanye nini. Sasa Jojo akatoa wazo kwa wenzake, akawaambia kwamba wanatakiwa wavuke kwenye hili geti ili watoroke kabisa kwenye haya mazingira ya shuleni. Na kweli bana, washikaji wakaanza kunyata ili waweze kutoroka kabisa kwenye haya mazingira ya hii shule. Sasa kufika hapa, huyu mmoja akauliza kwamba vipi kuhusu mlinzi? Jojo akasema hafahamu, lakini anadai kuwa leo hajamuona kabisa mlinzi mazingira haya, pengine aende akamwangalie. Basi ikabidi akaenda kuchungulia na akagundua kwamba mlinzi hayupo, akaelekea moja kwa moja mpaka kwenye geti, na bahati nzuri akalikuta geti lipo wazi, limerudishiwa tu. Akalifungua pale na akawaita wenzake. Basi wote wakawa wamefanikiwa kutoka nje ya geti, lakini cha ajabu wanajikuta wanarudi pale pale. Heheya. Walichoka, walichoka mjomba. Wakawa wanajiuliza hichi ni kitu gani ambacho kimetokea? Basi ikabidi tena wajaribu kutoka kwa mara ya pili, lakini cha ajabu wanajikuta wapo tena pale pale. Hey, wakaanza kupiga kelele kwa uoga, lakini Jojo ikabidi awatulize waache kupiga kelele. Akawaambia wajaribu tena kwa mara nyingine. Kwani wanakubali? Wakasema hapana. Peter akasema tujaribu kutupa kitu. Basi bana, wakatoa ile mfuko kisha wakampatia Jojo. Jojo akalichukua ile mfuko ili aweze kwenda kulirusha. Akalirusha mjomba, lakini cha ajabu likatokea nyuma yao. Walipiga kelele yao. Jojo kwa ujasiri ikabidi awatulize tena, kwa sababu wanajua kabisa endapo tu mkuu akisikia hili ni tatizo jingine tena. Sasa Jojo ikabidi ajaribu peke yake, akalishusha begi pale, akatoka anakimbia, lakini cha ajabu akajikuta yuko pale pale. Wakaanza kupiga kelele yao huku akilia, wanadai kwamba wanakufa. Lakini punde akatokea Zikola pamoja na Rex, akaita Peti, Jojo, muda umeenda, nafanya nini hapa? Ikabidi sasa waanze tu kusimulia kilichowakuta. Akasema msubirini, unajua siwaelewi, mmenasa, mnamaanisha nini? Bila akasema tumejaribu mara tatu lakini tumenasa pale pale. Huyu mwingine akasema tumejaribu kutoka kwenye hilo geti lakini tumejikuta tuko hapa hapa. Ngojeni kwanza niwaelewe. Mmesema mkitoka kwenye hilo geti ni kitu gani kinachowakuta? Akasema tunajikuta hapa. Basi Madam Skola ikabidi atoke nje ya geti ili naye ashuhudie, lakini cha ajabu naye anajikuta yuko pale pale, na wakamwambia kabisa karibu. Akaanza kushangaa. Lex naye anashangaa, hii mbona ni kali ya mwaka? Unaambiwa walichoka mjomba. Hey, Madam Skola ikabidi atoke kwa mara ya pili kwa kukimbia, lakini cha ajabu anajikuta yuko pale pale tena. Peter akasema anti, unaweza tu kwenda tena. Wakaanza kulia mpaka wanaita majina ya mama zao. Rex akasema sawa, nilijua tu, nilijua. Akasema alijua tu kwamba hichi kitu kitatokea, na alijaribu kuwaambia washikaji. Akawaambia sasa tumenasa, we kila mmoja anapiga kelele. Akasema sikilizeni, kuna kitu kibaya. Akasema kuna roho chafu inazunguka hapa maeneo ya shuleni na inajaribu kutunasa ili kutufungia hapa shuleni. Hata hivyo msijari. Sangapi wasanza kusema roho samahani. Akawaambia kwamba inabidi warudi ndani wakakae kama kundi ili wadiskasi, wajue ni kitu gani watakachokifanya, kwa sababu wakiendelea kukaa hapa huenda kuna kitu cha hatari kikatokea. Basi kwa pamoja ikabidi kuondoka na kuelekea ndani. Mkuu wa shule ikabidi tu aseme kwamba ni lazima akili, kwa sababu matukio yamekuwa ni mengi, na ukizingatia tayari wameshampoteza Daniel, na kingine ulimwengu tayari umeshawatenga, hivyo hawawezi kuondoka kuelekea sehemu nyingine. Yaani simu hazifanyi kazi, kwa hiyo mitandao imefungwa, na hata yeye mwalimu pia hajui hii hali imetokea kwa sababu gani. Kwa hiyo wanapaswa tu kuwa wapole mpaka pale mambo yatakapokuwa sawa. Hivyo akasema kwamba yeye pamoja na Skola na Rex watajaribu kutafuta suluhisho ili waweze kutoka kwenye hili tatizo. Basi baada Baada ya hiyo hotuba fupi, mkuu ikabidi awaage. Mrs. Kola ikabidi aanze kuwagawia wanafunzi wote chakula. Sasa wakati tu amemaliza kuwagawia chakula, wanafungua kwa ajili ya kula. Chakula chote kimebadilika kuwa kinyesi. Wanafunzi walikurupuka wote na kukimbilia pembeni. Rex akatumia ile nafasi kuweza kuwatuliza wanafunzi. Akasema, hebu nisikilizeni, hayo ni mawazo tu kutoka kwenye vichwa vyenu, wala sio kweli kabisa. Akasema hivi ndivyo mzimu anajaribu kufanya, anakufanya uone kama vile unakula kinyesi. Akachukua kikontena kimoja akasema, huu ni wali, angalieni. Unasema nini Rex? Hata kama kwako unaona ni kitu cha kawaida na wala sio cha kiroho, lakini huwezi ukategemea wale hichi. Rex akasisitiza kwamba, akasema huu ni mpango tu wa yule mzimu. Skola akamwambia Rex, unajua nini, inabidi tuzungumze. Akamshika mkono Rex na ikabidi aondoke naye. Sasa walipofika hapa chumbani, Skola akasema nadhani ulikuwa sahihi muda wote. Akasema lakini kwa sasa tumenasa hapa shuleni na hatuwezi kutoka kabisa, na kingine watu wanakufa. Hivyo akataka kujua kama Rex kuna njia yoyote ambayo anaweza kusaidia ili waweze kutoka kwenye hili tatizo. Akasema unajua nini, katika ndoto yangu ilikuwa kweli. Akiwa na maana kwamba ile tatuu ya kwenye mkono wake ilimfanya ahisi kabisa ule ulikuwa ni mzimu. Unamaanisha nini? Waliogopa alama zako? Akasema sijui jinsi ya kuelezea, lakini inaweza kufanya kazi katika ndoto zangu, labda inaweza kufanya kazi katika hali halisi. Kwa hiyo tutafanyaje? Sasa wakiwa katikati ya mazungumzo, mara hii wakasikia kelele chapo na haraka sana, ikabidi wakimbilie eneo la tukio. Huku mkuu Lucy kamvaa mwilini mwake, anamtandika mwanafunzi, unaambiwa, yani anapiga kama vile anaua nyoka. Ndo anatokea sasa Skola pamoja na Rex. Rex akaita principal, akasema kaa mbali na hili, who are you? Ndo akajua kabisa huyu sio principal, bali kuna mzimu umemwingilia kwenye mwili wake. Hapa njia kubwa ikabidi apandishe mkono wa tisheti yake ili kuionyesha ile tattoo. Kuna mwanga ukatokea ukaanza kumaffect teacher, ukamchoma sana teacher, lakini mwisho wa siku teacher naye akamlambua nayo ile fimbo Rex. Alimtandika sasa Rex kama vile mwanafunzi wake. Sasa Rex kuna maumivu akawa anayasikia kutokana na ile tattoo, akaivua tisheti yake akazima pale pale. Lakini cha ajabu anakuja kujikuta yupo kwenye dunia nyingine kabisa. Basi ikabidi anyanyuke, lakini ila ananyanyuka hivi anasikia sauti ya mwanamke anasema yeye ndo alikuwa ni mtu pekee ambaye nilikuwa nikimpenda. Alikuwa ni mama yake na Lucy, anaonekanika yuko na binti yake Lucy. Anasema alishika ujauzito wa mwanaume ambaye alimtelekeza, na sio kutelekeza mimba tu, alimtelekeza mpaka mtoto wake mwenyewe. Akauliza ni nani ambaye atakayeenda kupigania yatima aliye peke yake. Walimchukua binti yake kutoka kwake. Hata baada ya kifo walimfanya aombe mwili wake, na akasema kwamba huzuni hii haitoisha mpaka pale haki itakapotendeka. Lucy akasema unaweza kutusikia, hiyo ina maana ulichaguliwa, usijipiganie wewe tu, tupiganie sisi tuliouawa, tulioachwa tufe, na kisha amani itasimama tena. Simama kwa lililo sawa, Rex. Rex akasema anaahidi pia anaapa atatetea haki hata kama akiuawa, na atawatetea waliokufa. Lakini pale pale mara akasikia kama anaitwa Rex, ndo anashtuka sasa, yupo kwenye dunia nyingine. Pale pale anarudishwa, huku kuna kelele za wanafunzi wakiomba. Walipiga maombi mpaka Rex akashtuka. Skola alifurahi kishenzi, si unajua anampenda. Rex ikabidi awatulize wanafunzi na akawaomba wakae chini. Basi wanafunzi wote wakakaa chini. Akasema kwanza kabisa kuna kitu cha kutisha ambacho nyinyi mmefanya. Akasema ni mmoja wa wanafunzi au baadhi yenu, kuna watu walifanya kitu kibaya, ameua na kumwaga damu katika hii shule, na mzimu hautopumzika hadi uje kwa kila mmoja wetu. Na hivyo walitakiwa kukiri toka jana kabla ya yule mwanafunzi kufariki. Ndio maana hata leo alimuingilia mkuu wa shule akamwambia wanatakiwa tu kukiri, haijalishi ni kitu gani kitakachotokea. Bella akasema amechoka, inabidi azungumze ukweli. Mwenzake wakawa wanamzuia kwa sababu wanajua kabisa lilikuwa ni tukio kubwa. Rex akamwambia Bella, tafadhali zungumza tu ukweli. Ndio ikabidi aanze kufunguka sasa. Ilikuwa hivi, miezi kadhaa nyuma iliyopita, Bella, Jojo pamoja na marafiki zao wengine walikuwa wakimuinda Aliu kwa sababu tu alikataa kuwapa ile karatasi ya majibu ya mtihani. Na kweli Aliu alipita pale, wakamsimamisha. Jojo akasema kwamba unajua kwamba ilikuwa ni rahisi tu kama ungeipitisha ile karatasi, lakini mwisho wa siku alishia kujifanya kuwa yeye ni shujaa. Basi washikaji wamemind kishenzi, amewasababishia kufeli. Hivi unadhani kila moja ni kifaa chako cha kutumia, si ndio? Na unadhani hii shule ni ya kwako? Mjomba akazungumza kwa kujigamba na kujiamini. Jojo alimshushia nzito. Hey! Na mjomba sio kwamba hawezi kupigana, ila alipigwa marufuku asije kuleta matatizo kwenye hii shule.
Mshikaji akawa anajituliza kwa kung'ata maneno kwa kubalansi hasira zake. Akaokota begi lake ili aondoke, lakini kuna huyu mshikaji akawa amemsogelea hapa. Jojo akamrudia tena mshikaji, akamkwida pale, alafu tena akamtandika ngumi. Walimpiga sana kipigo cha mbwa mwizi. Baada ya hapo washikaji ikabidi waondoke. Sasa ili wanaondoka hivi, mjomba akasema oya nisubiri. Alimtandika ngumi huyo, alimshindilia mpaka chini. Jojo anakuja kugombolezea hivi, hana nguvu kule. Feti akampatia ukuni Jojo. Jojo akamtandika nao kichwani, maskini ya Mungu. Baada ya hapo Jojo akamnyanyua mshikaji wake, lakini mwisho wa siku wameua. Sasa kulicheki lile gongo alilotumia kumpigia Aliu lina misumari. Kifo cha mwanafunzi wa kwanza hivi ndivyo kilivyotokea. Wakaanza kulaumiana pale, wameshaua. Jojo ikabidi aende kuhakikisha kama amekufa au la, lakini ile anaenda kucheki hivi kitambo sana mtu ameshakuwa wajuzi. Anawapa wenzake taarifa kuwa huyu mtu amekufa, kila mmoja akaanza kupiga kelele. Yaani uoga umewatanda mpaka kwenye makalio, hawajui hata watafanya nini. Wakajipa moyo kwa kuwa hakuna CCTV kamera hapa, hivyo waondoke. Sasa wakati wanaondoka, nyie kumbe Lucy kawaona bana. Akauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Washikaji wakajua sasa tayari kimeumana. Sasa Oluchi ikabidi akimbie kwenda kumtizama Aliu. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, nadhani atakuwa amekufa. Lucy ikabidi kwenda kuhakikisha. Kweli bwana, anamkuta mshikaji wake amekufa. Akasema nyie watu mmemfanyia kitu gani? Lucy akasimama akamwambia Modric, umemuua. Modric akasema hapana, sijafanya hivyo mie. Sasa si wakawasogelea kwa ajili ya kuwatuliza. Sasa katika harakati za kuwatuliza wakamvuta Oluchi. Oluchi naye akadondoka chini, akafa pale pale. Lucy ikabidi amsogelee Oluchi pale kwenda kumwangalia hivi, tayari naye ameshakufa. Yaani damu zinamtoka kichwani Oluchi. Kifo cha mwanafunzi wa pili hivi ndivyo kilivyotokea. Lucy akachanganyikiwa kabisa, watu wake wa karibu wote wamepoteza maisha mbele yake. Lakini Lucy ana tatizo la pumu, mara ule ugonjwa wake ukamkamata pale pale. Akawa anajaribu kuomba wamsaidie kuchukua inhaler yake kwa ajili ya kuweza kumsaidia kupumlia. Basi chapu na haraka Jojo ikabidi asachi kwenye begi lake na akawa ameipata. Sasa ili anataka tu kumpatia hivi Lucy, Pete akalidaka begi lake akalitupa kule. Akaichukua ile inhaler na kuificha kwenye kifua chake. Sasa Pete anachotaka kukifanya hapa, anataka Lucy afe ili waweze kupoteza ushahidi. Na kweli bwana, mara Lucy akaanza kuacha kusikia sauti za washikaji, akadondoka chini na akapoteza maisha pale pale. Na hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa kifo cha Lucy kilivyotokea. Na haya yote alikuwa akiyasimulia Bella. Wanafunzi wenzao wakaanza kuwasakama mure, wamefanya kitendo cha kinyama. Rex ikabidi kuwatuliza wanafunzi wote. Akataka kujua sasa miili yao ipo wapi. Wakasema waliwahifadhi kwenye moja ya jengo la zamani. Kwa kuwa kila mmoja anatakiwa kuzungumza ukweli, mkuu na yeye anatakiwa kuzungumza jambo lake hapa. Mkuu anafahamu miili ilipokuwa, ndo tunaoneshwa sasa. Kuna bidada aliingia kufanya usafi kwenye hili jengo akaikuta hii miili, ndo ikabidi amfuate mkuu wa shule. Bibi akatoa wazo akasema kwamba wanaonaje wakawapigia simu polisi. Mkuu akasema polisi hapana, akagoma kabisa. Na mkuu alifanya hivi kwa sababu tu hakutaka shule yake iwe ina sifa mbaya. Felix akauliza vipi kuhusu wazazi wao, itakuwaje? Mkuu akasema kwamba kwa sasa watawaambia kuwa wamepotea. Kisha akamwambia Felix kwamba ye aende akazingatie usalama. Baada ya hapo akamwambia huyu bibie kwamba aweze kuwatenganisha, amsogeze Aliu peke yake ili hawa watoto wa kike wabaki peke yao aweze kuwapiga picha. Anavyoogopa sasa, anajua kabisa hizi ni maiti, aweze kushika. Mkuu ikabidi tu amtimulie mbali aondoke. Baada ya hapo akaanza kuzipiga picha zile maiti mbili. Alichokifanya mkuu wa shule ikabidi amwite babake mdogo na Aliu. Akatunga uongo kwa kusema kwamba Aliu amesababisha matatizo makubwa sana hapa shuleni. Akasema Aliu ameua wanafunzi wawili wa kike na mlinzi analifahamu hili, maana yeye alishuhudia kila kitu. Kwa upande wa Aliu, yeye alikimbia tu baada ya kufanya lile tukio. Mwisho akasema kwamba una uhakika kama ulimwona alikuwa ni Aliu. Alichokifanya mkuu ikabidi amtolee simu na kumuonesha zile picha za wanafunzi wawili waliofariki. Kumbuka Aliu alikuja kwenye hii shule na akakataliwa kupokelewa, na hii yote ni kutokana tu na utukutu aliokuwa akiufanya kwenye shule zingine. Na kwa sababu tu baba mdogo anamjua kijana wake ni mtukutu, akaamini kabisa Aliu ameanza kuwa muuaji. Sasa hapa wanatakiwa kulindana, kwa kuwa baba mdogo kakake mwezi ujao anatakiwa kugombea useneta, hivyo ili wanatakiwa kulifunika kwa sababu litaenda kuchafua na kuharibu sifa ya kaka yake. Na kwa upande wa mkuu, shule yake itaenda kufungwa na isiweze kufanya kazi tena. Basi hilo likapita, ikabidi wakubaliane kama hivyo, kila moja aplay part yake. Na huo ndio ukweli aliyousimulia principal.
Rex akasema kwamba yeye sio Mungu, hivyo hawezi kuwajaji kabisa, kwa sababu alichokuwa na kihitaji yeye ni wazungumze tu ukweli ili waweze kuungama. Basi kwa kuwa tu tayari wameshaweza kufanya hivyo, kwa sasa wapo huru. Skola akasema Rex, acha utani basi, una uhakika gani kama tuko salama? Ikabidi awaambie waelekee kwenye geti la shule na kama watafanikiwa tu kutoka basi wapo salama. Kweli bana, washikaji ikabidi wanyanyuke na kuelekea kwenye geti la shule. Sehemu ya 5 inaishia hapa, hivyo tukutane kwenye episode inayofuata. Ulikuwa nami explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usisahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.